Nahisi mtumishi, kama unanikumbuka, sijui. Uliniuliza kitu moja, uliniita pale siku ya kwanza nilikuwa nimekaa pale, Daesta ndiye alinileta hapa. Ukaniita mbele hapa. Kitu cha kwanza ulichoniambia, uliniambia ondoa uchungu ndani ya moyo, kuna uchungu mkubwa sana. Kwa mara ya kwanza, it was my first time. Nakumbuka mimi nilichokuwa nafanya nalia, na siku zote kanisani kama mnanionaga hapa zangu huwa ni machozi. Lakini anayejua machozi hayo kwa nini ni Mungu. Mtumishi anaweza kuwa aliona ndio uchungu. Nimeishi na uchungu karibu miaka 7. Haleluya.
Jikaze mama, jikaze, jikaze.
Na hiyo miaka 7 ndo niliacha kanisa. Nakumbuka kuna siku nilimwambia nilirudi nyuma kwenye wokovu, mkaniombea hapa. Kwa miaka 7 niliacha hata kwenda kanisani. Nikaona hata labda Mungu hayupo. Siku kama mwezi umepita, siku ya kwanza nilikuja hapa nikaa namwambia Esther, mimi siwezi enda kanisani tena. Nimeishi kumtumikia Mungu kwa miaka nyingi na Mungu nimemuona amenitendea, ila kwa kilichonitokea nikiwa ndani ya kanisa siwezi rudi tena kanisani. Lakini baada ya kuacha kurudi kanisani, mapigo ndo niliyakaribisha. Nimeishi kuwa na uchungu kwa kudhulumiwa mali zangu, kudhulumiwa, yani naishi tu nikiwa hopeless. Ilikuwa mwaka 2017. Nilikuwa ndani ya wokovu. Mume wangu alifariki, alipata ajali akafariki nikiwa nchini Kenya, Nairobi. Ndio nilikuwa nimeolewa huko. Lakini baada ya hapo nilinyanyaswa sana nikiwa nchini Kenya, nikanyanyaswa zaidi na watu binadamu wenzangu, nikanyang'anywa kila kitu. Nikaamua kurudi nyumbani mwaka 2020, kurudi nyumbani Tanzania. Mimi ni Mwai. Niliporudi nyumbani Tanzania, manyanyasa ya kuzidi, nanyang'anywa tu bila sababu, hata kilicho changu kinachukuliwa nikikiona. Nikaa nimechukia hata Mungu, niseme hivyo, Mwenyezi Mungu anisamee sana kwa kutamka hivyo. Nikaona hata labda Mungu hayupo. Kila kanisa nilipokuja hapa, roho inatamani nirudi kanisani, lakini naona sina kanisa ninaloweza enda. Nimezunguka makanisa hapa, nikienda asubuhi kama nimeingia kanisani saa 2, haifiki saa 5 nitakuwa nishanyanyuka na kuondoka. Nimekata tamaa kabisa. Nikienda kanisani dakika 10 ni nyingi, nanyanyuka na kuondoka. Naona hapo kila ninapokanyaga nikaamua kukaa nyumbani. Mpaka mimi nilizaliwa Katoliki, mpaka nikarudi Katoliki. Nilipoenda Katoliki sikuona ninachokifanya, nikaacha nikakaa nyumbani karibu miaka 7, tangu mwaka 2018 sijawahi kanyaga kanisani. Nilipokuja nyumbani huku, kila kanisa ninayoenda hainifai, uchungu kila siku nalia, nanyang'anywa, nadhulumiwa, yani nipo tu. Dada Esther siku moja hiyo nilokuja hapa akaniambia kuna mtumishi huku, nashukuru mwanae yule pale,
Yuko wapi?
mtoto wake huyo, ila sio Esther, huyu ni mwanae Esther.
Ah, sawa.
Akaniambia twende kanisani nikupeleke, kuna mchungaji mimi naenda amenisaidia. Kaambia wewe unaniambia mchungaji gani? Mimi sijamuona wachungaji, siendi. Kaambia wewe njoo. Haya, siku moja nikaja hapa. Nilipokuja nikahudumiwa, nishukuru Mungu, nikaondoka. Baada ikaisha, ndo mchungaji akaniita akaniambia ondoa uchungu ndani ya moyo. Akaniombea, namshukuru Mungu, nikaondoka nyumbani. Lakini namshukuru Mungu, kitu cha kwanza cha kumshukuru Mungu, shuhuda wangu wa kwanza kunirejelea, kunirudisha ile kuwa na nilikuwa nimekosa tumaini hata la maombi, nimeshuka kila kitu nimetupilia mbali, lakini tangu nikanyage hapa imani imerudi, imani ya maombi imerudi. Yaani kwa ufupi nimepata tena kiu ya maombi.
Pigie Yesu makofi, jambo kubwa sana.
Miaka 7 kupoteza kiu ya maombi mpaka hata uoni chochote, lakini tangu nije hapa kile kiu kimerudi, kimerudi tena kwa nguvu ya hali ya juu kushinda na mwenyewe